We are Senior Dave's fans. We are asking several questions. Even though Dave anafanya kazi nzuri sana, by the way. Dave is doing a great job. Dave is doing a great job, but the thing is, sisi pia kitu tunataka kujua, is Dave having shared? Anakuwa na shares kwa hii ploti ama ako tu kama client? That's the main question that I'm asking myself na sijapata jibu. Because mahali imeelekea, watu wanaenjoy Senior Dave. Saa hii umechukua mtoto ya Chiriku umepeleka kwako. Kama utamulisha bila kuomba pesa online ni sawa. Ni sawa kama utamfeed, which I know you can't do that. Na mtoto ambao kuna baba yake na mama yake malaya kama malaya chungu nzima. The wife ni malaya, mama wa mtoto ni malaya na anaongea kama kasuku. So you started well and umefanya kazi vizuri sana kuita huyo dadake Chiriku hapo. You are intelligent. Let me put it on that way. Because the kind of questions you've started asking that woman, atakuja hata kujifunga yeye mwenyewe. Whom do you think brought this child here? Because Chiriku alishikwa. Huyu huyu caretaker ndiye alileta mtoto hapo. Let me tell you something. Huyu huyu caretaker ndiye alileta mtoto hapo. Which way Senior Dave ulifanya makosa sana kushika huyo mtoto na mkono. Huyo mtoto tungeita polisi akuje wamchukue wajue ni wanani. Tufanye DNA tujue baba yake, tujue mama yake. Ungekuwa imefanywa hivyo. Lakini umechukua fwa. Tumependa watoto. Tumependa watoto na wewe nani amekupenda? Mama yake amekupenda? Siku moja utachukua jini. Huwezi chukua mtoto wa mtu tena unaenda kwa nyumba yako kwa sababu kuna sympathy. Hiyo kitu kama hiyo huwezi fanya Senior Dave. Hiyo nani? Hiyo nani anakuambia ukweli. You can't do that. Huwezi chukua mtoto ambao kuna mama yake, ako na baba yake, ako na shosho yake, ako na babu yake. Tunachukua sasa, wewe ni kuna sympathy. Unakota tu. Mimi si hata nitembee barabarani nikote mtoto ama nitembee nirudi kwa toka kazini napata mtu ameweka mtoto kwa nyumba kwa mlango yangu, sichukui. Kwanza naita jirani wote, napiga firimbi, napiga firimbi, firimbi, napiga firimbi na mabati na kila kitu, napiga buli, napiga na ya kufungwa, natoa speaker nje, TV naweka nje, na connect moto kutoka kwa nyumba naweka kwa mlango, na mtoto bado yuko tu hapo, sijaguza. Kwanza naanza na firimbi, hata hiyo mlango kupita itakuwa ngumu. Naanza na firimbi, natafuta mabati, napiga, napiga nduru at the same time, hata ikuwe usiku mchana, I don't care. Naita majirani, naingia kwa nyumba, natoa ma speakers nje na TV naweka kwa mlango, nduru hadi watu wakuje wachukue huyu mtoto, tujue ni mtoto wa nani. Siwezi kuja tu nachukua mtoto ambaye sijui hata ametoka wapi, kwa sababu mimi niko na sympathy. Sympathy kama hizo, Yesu ndiye alikuwa na sympathy. Hata Yesu achukue mtoto, ngoja Yesu akuja amchukue. Kitu kama hii haiwezi fanyika. Mtu anakuja kuja mtoto na kuletea ya kwani wewe ndio Good Samaritan? Wewe ndio Good Samaritan. Watu wewe mwenyewe hawakuoni sympathy. Wewe mwenyewe unalia ati fans wako hawakucontribute hivi. Ati they only contribute kama shida iko na mtu mwingine. Sembuse wewe utapata pesa hapo kuja kulea huyu mtoto na mwenyewe pesa huna. So sometimes unaingia kwa shida zingine wewe ndio una create. Mtoto ni wa Chiriku, full stop. Chukua mtoto upe huo caretaker. Asikuweke na burdens mingi. Asikuweke na burdens. Kama unataka watoto zaa na Anita. Mpewa Anita twin triple in 1 month, in 2 months akuwe na watoto 6.
Kama unataka watoto, upenda watoto, zaa zako. Lakini kuingia kwa shida ambazo haitakusaidia, nitakuwa ngumu wewe kutoka kwa hiyo shida. Achana nayo. We want peace. We don't want problem every day. Saa hii kuna stress ya kutafuta baba yako. Ukitaka watoto, zaa na Anita triple children even in one year. 6. Kama utake Anita hizi zaa hivyo, tafuta bibi mwingine. Yes, fanya hivyo. Umesema mpenda watoto. Watoto hata usipenda sio watoto sio shida. Je, utawalea? That's big question. Utawalea? Utawasomesha? So wewe kama umependa watoto, ongeza Anita mimba zingine, azae watoto wengi, upende yao. Lakini kukota watoto, umewekewa kwa mlango, unakuja unakota, unaenda na ujue ametoka wapi. Koma hiyo. Rambwa.